Vipaumbele vya Rais Mwinyi ni usafi, kwani anaamini na sote tunaamini hivyo, usafi ndiyo chachu kubwa ya kuwa kivutio cha nchi yetu kwenye swala la utalii. Inakuwaje nchi iwe chafu halafu huyo mtu anakuja kufanya nini? Determination ya mji kuwa safi unaangaliwa wewe mwenyewe. Tuende sasa tukajipange, na niseme kwamba kwenye hili sasa ndio nimeshawaambia kama elimu ndio imeshatoka. Tukianza kuchukua hatua haiwi tena Mheshimiwa Waziri hakusema. Lakini pia mtupunguzie na sie tupate usingizi. Jambo hili kiongozi wa nchi akisikitika, sisi tunatakiwa tujitathmini. Najua mnaweza kufanya kazi nzuri. Kafanyeni kazi, kafanyeni kwa uzalendo. Ongoing process, wakati mnafanya changamoto tukiziona, tutajua namna gani tunaweza kuzisaidia kuzisolve changamoto hizi. Huwezi kuanza kufikiri changamoto wakati wewe mwenyewe hujaingia kwenye field. Mwende mkafanye kazi. Wanasiasa, Mheshimiwa madiwani, wenye viti, mtusaidie katika siasa. Tutakapofanya kazi najua mtajiwa huko wapiga kura na nini. Hiyo nadhani tuende tukaeke vizuri. Watu tena sija akatujia mtu wananchi wangu na sie pia wetu huko. Na tutakuja sana tu huku, tushasema hilo. Tushasema tunakuja sana kwenye hilo. Kwa hiyo tuone namna gani maeneo yetu haya tunawasaidia wananchi wetu.
Mheshimiwa, mkutano huu ni wako na sisi tunasema hatujui ulichokipanga kuja kutuambia. Lakini mkoa wa Kusini Unguja ni miongoni mwa mikoa ambayo iko salama sana. Tunaendelea na shughuli zetu za kawaida, wananchi wanaendelea na shughuli zao kwa usalama mkubwa. Lakini kiutendaji tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kushughulikia kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika maeneo yetu. Yapo mafanikio kadhaa tuliyoyapata, lakini pia bado zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kwa uratibu wa ofisi yetu kupitia sekta zilizopo tunaendelea kukabiliana nazo. Na kikubwa ni kueleze tu kwamba Mheshimiwa, mashirikiano baina ya sisi na sekta yapo makubwa, na pale inapotokea changamoto basi tunawasiliana nao kwa taratibu kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa upande mwingine, katika kuhakikisha tunazisikiliza kero za wananchi wilaya zote mbili, tumeanza ziara za shehia kwa shehia, lakini pia tuna ratiba zetu za kawaida za wananchi kufika kwenye ofisi za mikoa, wilaya na mabaraza yetu kuona kwamba wanapata huduma na wanapatiwa huduma.